Na dikoni. Dikoni. Omwami omulayi.
Mwami Yesu afuma askofu.
Asante. Omanye endalo ya luno khulenyanga khube nende kumukutano. Ata khwalangile overseer bali Viraka.
Bali Viraka.
Khekama aleyi sana. Khekama Chebutaisi. Khekecha paka eMakemo eneno.
Omuyo muno.
Khulenyanga khwikhale esalasini nyombo khumanye esalasini yeye nende assembly ndio khulakhola kamakhuwa kalachilila kariena. Bono paka khukhole budget. Overseer ino kasima Wele sana. Yeye ni mtakatifu sana. Hapendi maovu hata kidogo. Evangeli ye ino yosi busa eli munganakani chewe. Sitabu sia Matayo asoma sa siosi. Sia Yuda asoma sa siosi. Isie mbola nandi overseer wefwe ino wa kanisa la Uaminifu. Niye wamwene akhosie Omwami afume.
Afume lukali. Afume lukali. Afume lukali.
Oli niye womusimila.
Sekenyanga busiarati ta. Sekenyanga bubwifwi ta. Salichanga fungo la kumi tawe.
Omwene eyu niye overseer niye efwefwe khwefwe. Overseer ino omutakatifu zaidi.
Ata ese niye namusimila.
Overseer wa kanisa la Uaminifu. Niye okhakhuyila efwe mwikulu.
Ata wesi bishop.
Niye okhakhuyila efwe mwikulu. Niyo oyu ata koli.
Ewe bishop.
Tawe khene khemwakhe nakani overseer. Overseer, karibu sana overseer.
Bishop wasi.
Karibu sana overseer. Bwana ni mzuri overseer.
Haleluya. Karibu.
Deacon, rera overseer ndebe.
Haleluya.
Amina.
Dikoni.
Deacon, rera overseer ndebe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rera overseer ndebe. Yeah.
Wele.
Overseer, karibu.
Asante sana.
Sasa hii ndio jumuiya yetu
Nimeiona ni mzuri sana.
ya Makemo. Mnano watu Makemo.
Na huyu dikoni.
Huyu ndiye deacon sasa.
Huyu ndio dikoni.
Unajua ndio sasa mimi nachaguanga, wanasema ya kwamba mtu akikuwa msafi anakuwa karibu na Bwana.
Ehe. Kabisa.
Sasa mimi vyenye nimepeana vitengo kwa hii kanisa yangu, nimepeana kulingana na usafi. Kwa hii kanisa la Uaminifu, kwa hii ni jumuiya ya Makemo.
Yes.
Huyu ndiye sasa anapanga vizuri kwa wote. Sasa nikasema ya kwamba kwa sababu yeye ndiye anapanga vizuri, anakaa smart, nikasema sasa yeye akue deacon.
Dikoni.
Ili tukienda kwa maombi, Bwana pia anasema ya kwamba sisi tuko tunatimiza usafi.
Amen.
Yeah.
Hata kwa Biblia, hata Joseph. Joseph vile alishikwa akekwa gerezani, aliomba milango ikafunguka.
Kabisa.
Amen.
Karibu overseer.
Asante sana.
Karibu overseer.
Asante.
Karibu. Karibu kiti.
Karibu kiti bwana. Karibu kiti bwana. Karibu kiti.
Sasa Bishop,
Yeah.
umefikia wapi?
Mimi nilikuwa nimeona kwa sababu tarehe ya 30 imefika.
Yes.
Tunataka tukue na assembly.
Yes.
Na jinsi ambavyo Biblia imesema kwa Malaki, wawili watatu hawatakaa bila kukula. Ndiyo mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate peke yake, bali ni kwa neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo 30 yenye tuko tunaenda kukaa, tuko tunaenda kwa sababu ya neno ya Mungu.
Amen.
Nikasema pia tukule.
Lazima watumishi tena tukule.
Ndio nikasema sasa overseer ukuje tupitie hii budget. Budget iko hivi. Tunahitaji mikate. Mikate kama 16.
Oh.
Sasa mimi nimeshindwa mikate. Tutatoa wapi mikate na saa hizi hatuna?
Mikate muniwachie.
Huh?
Sasa mikate mimi nitahitaji omo ya shilingi 40.
Omo.
Omo. Mimi naenda pale kwa lami natandika natandasa omo na maji kidogo kwa barabara.
Unamwaga omo kwa barabara.
Alafu gari inatokea huko, alafu inateresa, alafu mimi na makunia zangu naeka mikate na naleta. Sasa mikate futa.
Yote.
Mimi niachie.
Amen.
Rori, sawa, tumekuacha overseer, umefanya vizuri.
Amen.
Lori kuanguka peke yake, kuanguka lori peke yake, overseer tutafanya
Raulitiki. Raulitiki.
Basi sasa wacha niandike overseer atamwaga omo kwa barabara, lori ya mikati yaanguke na mikati alafu tutote.
kazi hiyo. Hiyo toa kwa budget.
Sasa hiyo tumetoa kwa budget.
Hiyo toa.
Hiyo okay, sawa sawa.
Raulitiki.
Mikati tumepata.
Mikate tumepata.
Watu hawezi wakakula mikati ming'ara. Tunahitaji pia tukue na sukari ili tupike chai. Sukari.
Lakini huyu sura
Bishop, mimi kabla nikeuke nikuwe mchungaji, nilikuanga jambazi.
So unaona?
Nilikuanga
Jambazi.
omwifwi. Sasa naweza nikafunja kantini usiku masaa ya manane na nitowemo sukari na hata soda inaweza hitajika.
Soda pia.
Basi soda pia.
Soda.
Weka tiki.
Unajua wachungaji tunatoka mbali.
Ya sasa.
Sasa huyu alikuwa mwizi.
Sasa sukari na soda huyu atavunja, Tikoni atavunja duka ya wenyewe.
Sukari na soda ndio. Huyu atafunja duka.
Tupate sasa.
Weka tiki. Hizo zimepatikana.
Sasa.
Atafunja duka. Hata ikiwezekana hata supermarket kama unajua upe supermarket.
Hata bunduki inaweza pata.
Hakuna shida.
Naenda Turkana.
Lazima hii sherehe ifanyike.
Sukuma wiki mimi ninaweza nikaleta. Sukuma wiki mimi kenye ninaweza nikafanya, ninaweza jifanya kwamba mtu ameweka ng'ombe kwa shamba yangu ikakula kidogo, alafu anilipe pesa na nanunua sukuma wiki. Sasa imepaki kitu kimoja.
Bishop. Yes.
Unga iko. Kitu ambaye imebaki sasa ni sifuria yenye tutapikia yako ukali.
Bishop, hiyo isikupe shida. Kitu ya kwanza hii nini shule iko pale Cheptais inaitwa Limbwefwe Primary. Hao wanaweza ninyima. Fanya hivi. Bibi yangu anapikanga pusa.
Amen.
Na hii isitoke hapa.
Baba, sawa, haitoki.
Isitoke hapa mtumishi wa Mungu Bishop pamoja na Tiko. Hiyo ni yetu. Sasa mimi bibi yangu anapikanga pusa. Naweza leta hiyo karaya alafu tukapikia hiyo.
Oh, karai ya kukhalangila ho makhalango.
Oh, hiyo
Oh, basi sawa. Sasa sifuria pia sasa si tumemaliza.
Asifiwe Bwana.
Sifuria na unaona ndio maana sisi we serve a living God.
Kabisa hatuwezi
Kwa sababu Biblia ilisema ya kwamba wanaomtegemea Bwana watapata kitu ambacho wanataka bila kutumia pesa yao.
kabisa. Hii haleluya.
Kwa sababu sisi hapa tuko kwa kanisa la uaminifu, tuko watakatifu, ndio maana tumepata hizi vitu bila budget yoyote.
Shanda baba baraka shanda.
Hata kitabu ya Genesis. Hii Genesis hapo kwa mwanzo. Yesu akakuwa na samaki zake na akakuwa pia na mikate. Akakawanya maji na maji ikakuja
Kawaida.
Bas.
ikagawanyika.
Hata pia katika kitabu cha Yakobo ilisema wamtegemeaye Bwana watoto wake hawataokota mikate kwa mapipa.
Unaona?
Mungali sana. Kakunya mekusale tuombee miradi kwa sababu tumeweka miradi.
Bishop.
Na tunaona ya kwamba hii assembly iko inaenda kukua na manufaa katika jina la Yesu. Tufunike macho sisi wote. Asanti, asanti Papa no Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Mwana wele weni wolingila lundi weni woli bunyali.
Ndio papa.
Saa hizi na unaona tumekaa vizuri, tumeunda budget, mambo yote ambayo tumeongelea, wacha wewe mwenyewe ututangulie.
Tangulia papa.
Atangulia tupate
Ututangulie tupate mikati. Ututangulie tupate sukari.
sukari, soda,
Ututangulie tupate soda. Ututangulie tupate sufuria ya kupika ugali.
sufuria, sukuma wiki.
Ututangulie tupate sukuma wiki. Na hayo mambo yote, wacha sifa na utukufu zikurudishie wewe. Oh Baba Yanza.
Tukurudie Bwana. Oh Yesu.
Haleluya.
Rama Baba Shagala mtoto.
Oh Gabriel.
Oh Baba Yanza.
Nyasaye.
Oh Baba Yanza.
Musa.
Saba matiti khubirira mwizina lya Yesu Kristo kuralifwa na cha mwikulu. Amen.
Amen.
Ti mapangale.
Asante.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umesahau mafuta ya kupika.
Oh, mafuta.
Mafuta ya kupika.
Oh.
Eka tu kwa eka, sema Mungu asaidie tutapate. Yes.
Aya.
Oh, yililiwo.
Baba, tumepata kila kitu, chakula tumepata, imebaki mafuta ya kupika sukuma wiki.
Yes. Yes.
Papa, wewe mwenyewe sasa hiyo siku, wewe na wewe tuleteeko hiyo mafuta.
Kabisa.
Tuleteeko hiyo mafuta Baba.
Tuleta.
Hey, leta baba.
Tunaomba machache kwa jina lako.
Amen. Asante kabisa. Sasa watu wa Mungu.
Yeah.
Hii kazi itatendeka.
Inatendeka kwa uwezo wa Bwana,
Hii kazi itatendeka.
Itatendeka.
Yeah, itatendeka.
kwa uwezo wa Bwana.
Tumepata.
Na unajua Bishop, wewe unajuana na hao wa politician, wanasiasa. Ubalanga kuwase.
Mwambelecha mkanisa.
Wakuje.
Aya.
Wanasiasa pia wakuje hii sherehe.
Kuche elekesio mkongo. Sasa kula, lakini bibi wangu alinipata na mpango wa kando akaenda kidogo.
Pole kwa.
Ungecheza kiwewe
Anaweza kulikuwa hapo sawa.
Nilikuwa nimecheza kimimi, lakini mtu alipeana vitini.